Woji, karibu sana kwenye The Title. Mimi naitwa Shadi Romi. E bana, kati ya story ambayo sasa hivi na trend ni story ambayo ya Billnass kumvisha pete ya uchumba Princess wa muziki wa Bongo Flava ambaye tunamuita Nandy, na wengi sana wanamtambua, lakini yeye mwenyewe anajiita African Princess. So Nandy kavishwa pete na Billnass katika tukio ambalo ni la kipekee sana ambalo limetokea siku ya jana usiku tu. E bana, tutambue tu kuna show ambayo inaandaliwaga na watu wa TVE. Kwa hiyo ile show inakuwa inaruhusu msanii yoyote kuwa anaweza kaimba akaperform ngoma mbalimbali ambazo yeye anazo, sawa. Lakini pia siku hii ilikuwa special sana kwa Billnass, akasema this day na dedicate kabisa kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Nandy. So surprise ikawa kubwa sana ambapo Billnass akatoa pete ya uchumba akasema kesho ni birthday yangu, lakini nataka iwe siku special sana, na mimi naomba nikuveshe pete ya uchumba, uwe mchumba wangu rasmi kabisa. Lakini pia siku zilizopita bana, Billnass kamchora tattoo Nandy, lakini na Nandy mwenyewe kachora tattoo ya Billnass. Mambo yametaradadi, mambo yamekuwa mazito sana, lakini info ambayo sasa hivi ipo ndo hiyo. Lakini pia tukumbuke kwamba Billnass na Nandy walikutwa katika kitu fulani ambacho sio kizuri kipindi kile, ambapo mpaka issues zikaenda BASATA vile na vile, ilikuwa mambo mazito sana, lakini wakasema kila mtu ana mahusiano yake, wakaachana, lakini baadaye wakarudiana na mapenzi yamekuwa metaradadi mpaka mnyama William au Billnass akaamua kumvisha pete ya uchumba. Of course, vipi tusubirie ndoa au vipi? Mi sijui, lakini nikasema lazima nikusanue kupitia hapa hapa The Title ili upate kujua mambo ambayo yanakuwa yanaendelea sasa hivi kipande cha Plus 255 Tanzania. So mimi na sign out, lakini dondosha comment yako hapo chini, niandikie, niambie vipi unahisi kama wanaweza kaoana au ndo mbwembwe za mastaa wa Bongo Flava eh? Nidondokee comment yako hapo chini alafu niambie. Mimi nitaruka na wewe pamoja kabisa. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence na sign out.